Mpya ya afya iko tayari kutumika na wagonjwa baada ya zaidi ya Wakenya milioni 12 kujiandikisha kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Vilevile, kulingana na Wizara ya Afya, hospitali 1442 zimetia saini mkataba kwa mfumo huo kufikia Jumapili. Takwimu hizo ni pamoja na zile ambazo zilithibitishwa na wanachama waliokuwa chini ya NHIF na ambao kwa sasa wamehamishwa kwa mfumo wa SHA. Wizara imesema kuwa wale wote waliosajiliwa sasa wanastahili kupata huduma ya afya msingi bure chini ya hazina ya afya msingi katika hospitali za kiwango cha pili na tatu pamoja na huduma za dharura katika vituo vyote vya afya. Aidha, tovuti ya SHA iko tayari kutumika katika kipindi cha saa 24 zijazo. Haya yanajiri wakati ambapo wagonjwa kadhaa wamekuwa wakilalamikia kunyimwa huduma kufuatia mabadiliko hayo ya afya, huku wengi wakilazimika kufanya malipo ya pesa taslimu katika vituo mbalimbali.
And where systems have
Of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. This number includes verified members who were under the defunct NHIF and who have been transitioned to the Social Health Authority as per Legal Notice number 147 of 2024. Registration does not have a stop end. It's a continuous process and is ongoing through the USSD *147# or web-based portals on www.sha.go.ke. We have also noted that most beneficiaries are registering but not adding their dependents. We call upon all to add their dependents for them to access health care services as well. Therefore, all registered SHA beneficiaries are entitled to free access to primary health care services under the Primary Health Care Fund at level 2 dispensaries, 3 health centers, and select level 4 health facilities, and emergency services in all health facilities.
I've also received reassurances that in terms of your claims, that number one, the SHA portal for claiming should be up and running within the next 24 hours. So you should be able to claim through the SHA portal within the next 24 hours.
Tukiachana